Mzee wa Asumani DJ Ally B ameamua bwana kuingilia ugomvi wa Diamond pamoja na Mbosso, na kwa mujibu wa hii post ambayo alikuwa ameiweka kupitia Instagram ya kwake ama Insta story ya kwake, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba yeye amemvaa Diamond kwa hiki ambacho walikuwa amekiandika dhidi ya Mbosso. Sasa DJ Ally B bwana alikuwa ameandika Insta story kwenye Instagram ya kwake ambayo ilikuwa inasomeka hivi, na mnukuu moja kwa moja kwamba maana ya ukubwa ni hekima na busara na kufahamu ni jinsi gani utatatua tofauti ya wadogo zako na za kwako pia. Kuna jambo unaweza ukalifanya kwa upande wako ukaliona dogo sana, lakini impact yake ikaleta madhara makubwa sana kwenye industry. Sisi ambao tuko nje ndio tunayoona haya. Tumia busara kurekebisha jambo, sio na wewe unakuwa una support ujinga wakati unaujua ukweli wa jambo sio sawa. Ukiwa mkubwa hupasi kudhihirishia kwetu ama kujidhihirishia kwetu, inapaswa mmalize haya mambo bila sisi kujua. Hii ndio maana halisi ya sasa. Kupitia hii post bana, DJ Ally B amejaribu kufafanua maana ya ukubwa, na hapo of course vita ya Diamond pamoja na Baba Levo and on the other side pia amesimama Mbosso. Inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Diamond ndiye mkubwa na yeye ndio watu wengi walikuwa wamemwangalia sana kutokana na hiki ambacho kinafanyika baina yake yeye na Mbosso. Sasa DJ Ally B ameamua nitasema kama kuingilia kati na kutoa yake ya moyoni, na hapa amejaribu kufafanua maana ya ukubwa, kwa maana kwamba ujumbe unamlenga moja kwa moja Diamond Platnumz kwamba atumie busara zake na sio kuweka ama kuexpose baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa havijui. Lakini najaribu kujiuliza kwa hili ambalo linaendelea, mbona na Mbosso pia asiwekwe chini na Baba Levo pia asiwekwe chini? Sababu hao wote ni watu wazima. Tukizungumzia ukubwa, sijui anazungumzia ukubwa wa kimuziki, kipesa na vitu kama hivyo, ama anazungumzia ukubwa wa kiumri? Sababu tukizungumzia ukubwa wa kiumri bana, Baba Levo ni mkubwa kiumri zaidi ya Diamond Platnumz, na chanzo kikubwa cha haya mambo kwanza ilikuwepo ni Baba Levo ambaye anaonekana kabisa kwamba yeye ndio chanzo cha kwa nini maneno ya mitandao yanazidi kuwa kama hivi. Lakini kwa mtazamo wako pia ambao umetoka kuicheki hii story, niambie unahisi kabisa kwamba alichokisema DJ Ally B yupo sahihi? Na kama hayupo sahihi, niambie nini kikubwa ambacho unahisi kwamba amebuka kwenye posti yake. Niambie pale chini kwenye comment section.